الحمد لله القائل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها فإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يعبد سواه ولا يشرع بخلقه سواه، وهو متفرد بالألوهية، فإذا قضى فلا راد لقضائه، وإذا حكم فلا معقب لحكمه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه من ربنا أفضل الصلوات وأتم السلام، وبعد. أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله. Enyi watukufu katika imani, enyi Waislamu, na kuhusieni katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya mafanikio yetu katika dunia yetu na akhera yetu. Khutba yetu ya leo ni muunganiko wa khutba ya Ijumaa iliyopita. Tutalieleza lile jambo katika sura nyingine kabisa, na sura hiyo ndiyo ambayo ikifahamika tutaona uzito wa lile jambo lililozungumzwa, tukifungamanisha na majambo yanayofanana mfano wake. Allah tabaraka wa taala ametoa amri mzito katika Qur'ani, hakuna mfano wa amri hiyo. Kwa namna alivyoifikisha Allah tabaraka wa taala, tembea katika Qur'ani yote hautakutana na amri ambayo ameamrisha kwa uzito kuliko amri ambayo itabeba maudhui ya leo. Na amri hiyo hiyo ikielezwa kama sifa, basi ndiyo mama wa sifa zote njema. Na kwa sifa hiyo Allah akawachagua mitume wake alayhimusalamu, akawachagulia anwani ya kujitambulisha kwa watu wao ni kwa jambo hili ambalo litabeba hutuba yetu ya leo. Bali jambo hilo ndiyo kipimo cha imani ya mja na kipimo cha dini. Anayetaka kujipima imani, anayetaka kujipima dini, atajipima kwa jambo hilo ambalo litabeba hutuba yetu ya leo. Hili ni jambo jepesi kutamka katika ulimi, lakini maana yake hakuna mizani katika mizani ya dunia inaweza kubeba jambo hilo. Jambo lenyewe ni amana. Amana ni jambo jepesi linatamkwa katika ndimi zetu, lakini ni jambo ambalo halifahamiki vizuri, na kwa sababu ya kutofahamika vizuri ikawa matokeo yake ndiyo haya tunayoyaona leo katika jamii zetu, katika taasisi zetu, katika majumba yetu na katika mitaa yetu. Jambo la amana hili ni jambo zito katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Hakuna amri ambayo Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake kitukufu ameiamrisha kwa uzito kuliko jambo hili la amana. Alivyotaka kuamrisha amana akasema, inna Allaha ya'murukum Hali ya kuwa amri zote kwenye Qur'ani ni amri za Allah tabaraka wa taala, na wala alipoamrisha swala kuswali, wala alipoamrisha kutoa zaka, wala alipoamrisha kuhiji, hakuwa na sababu ya kusema ati ni yeye Allah, ati anaamrisha, ati anakuamrisheni nyinyi ummati Muhammad. Lakini ni katika jambo hili la amana ndilo peke yake ambalo Allah kazungumza kwenye kitabu chake, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Na mfumo huo wa kuifikisha amri hiyo akautumia katika mambo yote yaliyofungamana na amana. Ndiyo maana makhatibu wetu mara nyingi wakimaliza khutba wanatukumbusha aya ambayo imebeba uzito kwa sababu ya jambo hilo ambalo linafungamana na amana. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha ila akhiril aya. Haya yote yaliyozungumzwa hapa yako katika mizani moja na amana. Kwa hiyo ikaja tashdid ya inna Allaha ya'muru, hali ya kuwa yeye Allah hana haja ya kutaja kwamba ni yeye Allah. Amri yoyote atakayokutwa kwenye kitabu chake ni amri yake yeye Allah tabaraka wa taala, na amri yoyote anaamrisha Allah bila kusema hii ni amri. Akisema tu faqamu salah wa atu zaka, hiyo ni amri, bila yeye kusema kwamba ni yeye Allah na anaamrisha. Lakini kwenye jambo hili la amana ikawa haikutosha kuamrisha amana kavukavu, mpaka kati ya taukid ya inna man, inna Allaha, hakika yeye Allah si mwingine, yaamuru, anaamrisha. Nani anaamrisha? Yaamurukum antum ummati Muhammad, katika jambo lipi? Antu addul amanati ila ahliha, katika jambo hili la kurejesha amana, katika jambo hili la kuhifadhi amana. Na jambo hilo likichezewa jambo hilo ni maharibifu, ni mizozo, ni migongano, ni maharibiko. Ndiyo maana likafungamanishwa na suala zima la hukumu. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha fa idha hakamtum baina an-nas. Kwa maana jambo hili la amana likipotezwa, likichezewa, kinachofuata ni nizaa, ni maharibiko. Na kufanya kwake islah kwa hayo maharibiko ni kuwepo kwa hukumu ya uadilifu. Hili jambo la amana kwa sura hii ilivyofikishwa na Qur'ani ni jambo zito, hakuna jambo zito mfano wake. Na tukitaka kudiriki uzito wa jambo hili, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalifanya jambo hili ndiyo kigezo cha kujipima mtu imani yake, ndiyo kigezo cha mtu kujipima dini yake. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la imanan liman la amanata la, wala dinan liman la ahda la. Hana imani mtu ambaye hana amana, hana imani. Kipimo cha imani ni mtu kuthibiti katika jambo hili la amana, na kipimo cha dini ni mtu kuthibiti katika jambo hili la amana ya ahadi. Wala dina liman la ahda la, wala hana dini mtu ambaye hana ahadi. Na tukitaka kudiriki uzito wa jambo hili, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayughfaru li shahidin kullu dhanbin, ayughfaru li shahidin kullu dhanbin, hivi shahidi anaweza kusamehewa dhambi zake zote? Akajibu naam, Kisha Jibril akamjia akamwambia, jibu lako halijatimia, muulize tena, muulize muulizaji. Akamgeukia muulizaji, madha qult, umesema nini wewe? Muulizaji akasema, ayughfaru lishahidi kullu dhambi, shahid aliyefia katika njia ya Allah tabaraka wa taala na utukufu wake wa daraja haitwi marehemu. Je, ina maana anasamehewa madhambi yake yote? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naam, illa dain jaani biha Jibrilu al'an, ndiyo anasamehewa madhambi yake yote isipokuwa dhambi inayopatikana katika jambo la amana. Hiyo dhambi haisamehewi. Atasamehewa madhambi yake yote, lakini kwenye jambo hili la amana, kama dhambi yake inaangukia kwenye amana, hiyo dhambi haisamehewi, bali ataambiwa na Allah tabaraka wa taala, addi amanataka. Na atajitetea shahidi, atasema fa ya rabbi kaifa wakad dhahabat dunya, narejeshaje amana wakati dunia imeshaondoka? Allah atamwambia mara ya pili na ya tatu, addi amanataka, addi amanataka. Utetezi wa shahidi hautamfaa. Mwisho Allah anaamrisha, khudhuhu ila ummihi alhawiya, mchukueni mpaka kwenye moto wa Hawiya, moto ambao umefananishwa namna ambavyo mama ana mapenzi kwa mwanaye anavyomkumbatia, ukafananishwa na huu moto namna ambavyo unamkumbatia yule anayoingia. Hali ya kuwa tofauti ya kukumbatia huko ni baina ya mbingu na ardhi. Mama anamkumbatia mwanaye kwa mapenzi, moto wa Hawiya unamkumbatia mwenye kuingia kwa hasira na ghadhabu, ili ayapate maumivu vizuri. Anaambiwa shahidi na Allah tabaraka wa taala, anawaamrisha malaika, khudhuhu ila ummihi alhawiya. Kwa sababu gani? Shahidi dhambi yake imeangukia kwenye jambo zito la amana. Na tukitaka kujua jambo hili kuwa ni nyeti na kubwa kiasi gani, dini yetu ya Uislamu imejalia jambo hili kuwa ni sababu mama ya mtu yoyote yule katika hii dunia kupewa nafasi ya kusimamia mambo ya watu, iwe ni fani ya kitaalamu, iwe ni fani ambayo haihitaji utaalamu. Katika vigezo mama vya mtu kupewa nafasi, al-amana, awe na sifa ya amana, akiwa na elimu yake na ufanisi wake katika eneo hilo, haitoshi kama hana amana. Akikosa amana, hilo jambo ataliharibu. Na itoshe kujua nafasi ya amana pale ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama amejalia hatima ya wanadamu hapa duniani, kiyama cha wanadamu. Kuna kiyama cha Allah na kiyama cha wanadamu wenyewe. Kiyama cha wanadamu katika hii dunia, awe ni mtu mmoja, iwe ni taasisi, iwe ni jamii, liwe ni taifa, kiyama chao ni amana itakaponyongeshwa. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mata saa, kiyama lini kitakuja? Jibu la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-saa idha dhuyi'a al-amana, kiyama ni pale ambapo amana itapotezwa. Amana ikipotezwa, hicho ni kiyama. Muulizaji akataka kujua na amana inapotezwaje? Akasema, idha usnida al-amra ala ghairi ahli, siku ukiona jambo amepewa mtu ambaye siye, hapo amana imepotezwa, na hapo ndiyo mwisho wa hao waliompa mtu jambo ambalo siyo. Kama ni familia, hiyo familia itaperish, itaondoka.
Itadondoka. Kama ni taasisi itafeli, itakufa. Hii ni amana. Sasa hutuba yetu ya leo lengo lake kwa kweli ni kubainisha, kwa sababu mwanadamu amesifiwa na Allah tabaraka wa taala, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah amemsifia mwanadamu katika jambo hili la amana, kuwa ameibeba amana dhaluman jahula, kwa dhulma na ujahili. Mwanadamu ameaminiwa na Allah tabaraka wa taala jambo kubwa la amana ambalo mbingu na ardhi na milima na majabali vimekiri kwa ukubwa wa jambo hili la amana, haviwezi kuibeba amana. Mwanadamu akaaminiwa, yeye akawa ndio kiumbe stahiki wa kupewa amana. Lakini mwanadamu alivyopewa amana akalibeba jambo kubwa kwa upogo, kwa ujinga, kutojua, na wala hakupata tabu ya kutaka kulijua jambo lenyewe. Ndiyo maana leo kuna watu wanacheza na amana kwa ujinga, kwa kutojua. Kuna watu wanawahusudu watu wengine wakidhani kwamba ndio wamepata, kumbe wamepatwa. Hawa ni walikuwa ni watu wa kuhurumiwa, lakini watu kwa kutojua kwamba zile ni amana wanawahusudu wale wengine. Kuna watu wako tayari kufanya kila aina ya dhambi ili abebe amana. Wako wanaouana kwa ajili ya vyeo, kwa ajili ya kazi, kwa namna zozote zile, wauane kwa uchawi, wauane kwa matukio kutengeneza nini, wanapigania vyeo, wanapigania nafasi. Hicho wanachopigania ni amana, amana ambayo sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyotaka, alivyotamani, nafsi yake imetamani apewe masuhulia kwa watu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamgeukia akamwambia, Aba Dharr, innaka dhaif. Abu Dharr, hii tunachotaka wewe haufai kwacho, pamoja na uchamungu wako. Wa innaha la amana, hakika hii ni amana unayotaka. Wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama illa man addaha bihaqiha, na hii amana uliyoitamani wewe siku ya kiyama ni majuto na maangamizi, isipokuwa kwa yule ambaye ameitendea haki yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jambo la amana ni kubwa na mimbari yetu ni ndogo, haiwezi kubeba amana kwa hutuba moja wala mbili, lakini itoshe tu kwa haya tuliyoyaeleza. Amana ni jambo zito, na kwa uzito wake tunapaswa kulijua vizuri. Hotuba hii ya pili, kwa dakika chache kabisa tulieleza jambo hili la amana katika general terms na specific terms kwa kutaja tu. Allah akituruzuku nafasi nyingine tutalifafanua kwa uzito wake. Ibn Mas'ud anatoa taarifu ya amana. Amana ni nini? Ibn Mas'ud, sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema amana ni wajibat, amana ni responsibilities ambazo kila mmoja wetu anazo, responsibilities ambazo ni za baina yake yeye na Allah tabaraka wa taala, responsibilities ambazo zinaangukia kwenye nafsi yake yeye mwenyewe, na responsibilities ambazo anazo kwa wanaomzunguka. Na uzito wa majukumu yetu yanatofautiana kwa mujibu wa nafasi zetu tulizopewa na Allah tabaraka wa taala. Kila unapopata elimu kubwa, vyeo, neema za Allah, ndiyo responsibility yako inakuwa kubwa Na accountability yako siku ya Kiyama itakuwa mzito. Elimu tulizo nao hizi ni liabilities, ni madeni. Allah atatuuliza siku ya mwisho, degree zetu tulizofanya nini, masters zetu tulizofanya nini. Kila mtu kwa nafasi yake, mwanafunzi kwa nafasi yake wanafunzi, mwalimu kwa nafasi yake ualimu. Na audhahu sura kwa mtu ambaye ana majukumu aliyemakinishwa na Allah katika ardhi. Allah anatuambia katika Suratul Hajj, alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salah wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Wale ambao tunavyowamakinisha katika ardhi, wale ambao wana nafasi katika jamii zao, wana vyeo katika level ya chuo, malekchara na watumishi wengine wa vyuo, nyinyi Allah amekumakinisheni katika ardhi. Basi mlivyomakinishwa katika ardhi, mna majukumu ya mwajiri wenu wa duniani, lakini mna majukumu ya mwajiri wenu wa akhera. Anataka yaone yote, anayafuatilia haya mliokubaliana na mwajiri wako, anataka yaone na yale ya kwake yeye. Kwa atakayeingia darasani akafundisha kwa ufanisi, lakini annahu wal munkar, annahu anil ma'ruf, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, hili alikuwa jambo lako. Akamwacha kijana na kiduku, kijana na mavazi ya ajabu ajabu, akitoka mtaani anafananishwa na bodaboda, hali ya kuwa ni mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro. Yeye anaona jukumu lake ni kufundisha. Kweli hayupo accountable kwa mwajiri wake wa dunia, lakini yupo accountable kwa mwajiri wake wa akhera, ambaye anasema mimi nikikumakinisha katika ardhi, nikikupa cheo, nikikupa position, nataka moja majukumu yafanye pamoja na hayo ya mwajiri wako, usimamishe swala, uwe kiigizo chema katika kuuishi Uislamu, uwe mfano mzuri kwa wanaokuzunguka, lakini baada ya hayo uamrishe mema na ukataze maovu. Haya ndiyo majukumu ya mja, majukumu ya nafsi yako wewe. Ndiyo ile hutuba yetu ya juzi. Wewe kwenye nafsi yako una majukumu, majukumu ya kuikuza nafsi yako, kuiendeleza nafsi yako, kuvihuisha vipawa alivyokupa Allah tabaraka wa taala. Hivi vipawa uvilinde, usiviharibu, ili kazi ya Allah tabaraka wa taala ibaki salama. Haya ni majukumu. Ukuze akili yako, lakini ukikuza akili yako katika upande wa kiroho ukuze pia. Sio kiakili ni mtu mkubwa, kiroho ni mtoto mchanga anayetambaa. Hiyo balansi isipokuwepo, amana hujaitekeleza katika sura yake halisi. Na majukumu yanayokuzunguka kwa watu kwa mujibu wa nafasi yako na yale ambayo yanakupaswa uyafanye kwa watu. Na sura ya amana ikaelezwa katika sura ya jumla. Kila neema ya Allah ambayo anaenjoy mwanadamu katika hii dunia ni amana. Kila neema ya Allah, vile unavyokula, unavyokunywa, hayo ni maswali. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, Allah atatuuliza siku ya Kiyama juu ya kila neema ambayo tumeenjoy. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam njaa imemshika, chakula kimeletwa, badala ya kula anaanza kulia. Abubakari naye analia. Umar anawauliza, si tumekuja kula hapa, njaa inatuuma, nyi wenzangu chakula kimeletwa, mnaanza kulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamkumbusha Umar, inna hadha, hiki chakula ni katika ile thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, tutaulizwa sisi juu ya hiki chakula siku ya Kiyama. Kwa vile unavyokula, umepanga panga vitu, yale ni maswali umeyapanga mezani, umeweka juisi hapa, umeweka nini, chai, kababu, kacholi, yote ni maswali siku ya Kiyama. Na amana ikaelezwa katika sura ya dini ni amana, ikaelezwa katika masuhulia ni amana, kusimamia watu mambo, kiongozi yote anayesimamia watu ni amana, familia ni amana, na vitu ambavyo vinaangukia kwa watu, haki za watu, heshima zao, mali zao, damu zao, haya yote ni amana. Kama nilivyosema, mimbari haitoshi kubeba maana ya amana na nafasi yake, basi itoshe kwa haya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.